Bwana vipi? Kwa vizuri? Media mjipange, mkiwa tayari mtaniambia. Media.
Jamani, utulivu vyombo vya habari. Nani utulivu jamani, wajumbe.
Hii atavana izungumza. Au hapo hapo itadaka vizuri. Ngoja ibaki tu hapa hapa. Azam tayari? Tunaomba utulivu. Habari za wakati huu mabibi na mabwana. Tunawakaribisha kwenye ukumbi huu wa hoteli ya Seashell uliopo Makumbusho jijini Dar es Salaam. Kama mnavyofahamu, tupo kwenye joto la uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, ambao mwaka huu, msimu huu, miamba miwili inatoshana nguvu. Tumewaita hapa leo tukiwa na viongozi wa mikoa zaidi ya 25. Wana tamko lao wanataka kulisema hapa. Hao viongozi wapo hapa, sio wale viongozi wa kubumba wa mkoa ambao walitoa tamko lao siku ile. Hii leo ni hali halisi. Kwa hiyo mtajionea, viongozi wapo hapa, watazungumza nini tamko lao kuelekea uchaguzi wa tarehe 21 Januari. Sasa kipekee kabisa nimkaribishe mwenyekiti wa Wakunja Ngumi Tanzania, ambaye mimi ni msemaji wa Wakunja Ngumi Tanzania, Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema, yeye aje azungumze. Karibu sana kamanda.
Asante. Peoples. Waheshimiwa viongozi wetu wa chama, kwa heshima ya wakunja ngumi kabisa wote Tanzania, mimi ndio bosi wao sasa hivi, na uchaguzi huo nimeufanya mwenyewe. Na wakunja ngumi, mna shida na mimi jamani, wakunja ngumi?
Unatosha.
Hakuna, sio? Kwanza karibuni Dar es Salaam. Tuko na makamu wenye viti wetu wa kanda, mtawasikiza baadaye kina Mheshimiwa Mwakajoka kutoka Kusini. Tuna mwenyeji wetu wa mkoa wa Ubungo ambaye wamewakaribisha wenye viti wa mkoa, tuna Isakwisa hapa. Mheshimiwa Lissu anaungwa mkono na wenye viti wa mikoa 26. 25 kati ya 33. 21 wamejitokeza, 4 kazi maalum. Na hili isingekuwa rahisi kulisema mwanzo mwanzo kwa sababu kazi ingeharibika. Katika watu 10 wapiga kura wanaomzunguka mwenyekiti Mbowe, watu 7 wanaripoti kwetu usiku. Wanaripoti kwetu usiku. Na mimi kipekee kabisa kwa mara nyingine, kwa heshima ya kaka yangu na mwenyekiti wetu wa chama, asikubali kwenda kwenye uchaguzi. Atashusha heshima yake kabisa, asikubali. Na hapewi tathmini ya ukweli. Mimi Twitter yangu ya ushindi ya kusema kumpongeza Heche pamoja na Mheshimiwa Lissu nimeitweet leo. Nimeitweet leo. Alafu nimewaambia wakunja ngumi huko kwenye Twitter wairetweet Jumatano, kwa sababu Jumatano sitakuwa na muda wa kuandika, nitakuwa busy kufurahi. Kwa hiyo Twitter yangu ya ushindi nimeshaiandika. Huu uchaguzi tunashinda. Na tunashinda si kwa sababu tuna chuki na mtu.
Tunashinda kwa sababu watu ndani ya chama wanataka mabadiliko. Wanataka waropokaji wa kuiropokea serikali inapoiba. Watu ndani ya chama na wananchi wanataka waropokaji wa kuiropokea serikali watu wanapotekwa. Wananchi na wanachama wanataka waropokaji waongoze chama ili waropoke wakati bandari zinasainiwa mikataba ya siri. Wananchi na wanachama wa Chadema wanataka waropokaji waropoke wakati watu wanapigwa risasi, waropoke wakati ufisadi unakuwa mkubwa unaobainishwa na CAG kila mwaka. Kwa hiyo chama kinahitaji wapiga kelele kuwa shika nafasi za juu ya chama, kwa sababu hali ya maisha inazidi kuwa mbaya, hali ya maisha inazidi kuwa ngumu, na nidhamu ama hekima ya sasa ni kuwa na waropokaji wanaojua kuropoka vizuri juu ya serikali. Kwa hiyo hapa leo kuna wenye viti 21. Wengine baadhi wako kwenye usaili pale, lakini walioko kwenye usaili wametuma video kwa viongozi wenzao, na waandishi wa habari mtapewa hizo video, mtajua namna ya kuzilink kwenye ile taarifa yenu itakapokuwa inakwenda hewani. Na hao wenye viti sio kura 21, hawa chini yao wana watu wanaoamini. Na mwanzo nilisikia hata jana kwamba Mheshimiwa Lissu haungwi mkono. Nchi hii ina mikoa 30 na ngapi? Tatu. 33, sio? Maana yake kama unaungwa mikono na wenye viti 25, maana yake wao wanaweza wakawa na wenye viti 9 na wanajulikana ni Kileo. Mungure ni wa kwao lakini kura ni ya kwetu, nawahakikishia. Mungure ni wa kwao lakini kura ni ya kwetu. Devotha Minja ni mwenyekiti wa Morogoro wa nini wakati, lakini kura ni ya kwetu. Sasa mimi aliniambia kabisa kwamba bro, tuko pamoja, mimi na usoma upepo vizuri. Maana yake nini? Sio? Kwa tuko nao wengi. Sasa ndugu zangu, mimi niko Dar es Salaam kwa muda sasa hapa. Namsaidia Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Heche na wajumbe wa kamati kuu ambao kesho tutawapelekeeni majina rasmi kwa message kwamba tunataka wajumbe wa kamati kuu kina nani wachaguliwe. Ni muhimu sana hili. Na tutakaa kikao leo tuwaambie ni wajumbe gani wa kamati kuu tunataka baraza kuu likawachague. Ni muhimu sana kwa sababu mnapomchagua Heche na Lissu, mkimpa wajumbe wa kamati kuu, mnampa nguvu ndani ya vikao vya kufanya marekebisho ya katiba na mambo ambayo umeyasikia. Sasa wanawake wote wa Chadema, BAWACHA mlioteuliwa hivi juzi, mmesikia sera zetu kuhusu viti maalum. Mmesikia sera zetu kuhusu viti maalum kwamba kwenye utawala huu unaokuja hatutaangalia sura ya mtu, tutaangalia uchapakazi na commitment ya mtu kumpa nini, kupata nafasi. Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao ni wanawake wapiga kura wazingatie sana kuleta mabadiliko katika uchaguzi unaokuja kesho kutwa. Nawahakikishia kwamba tutashinda. Sasa kuna hili swala muhimu nataka niliongee. Mimi leo nimekuwa kwenye social media kuanzia saa 8 usiku. Nilikuwa nafuatilia wajumbe jinsi wanavyofika, nimelala tu naangalia. Kuna watu wanafichwa. Imefika mahali eti watu wanachukuliwa juu kwa juu. Unasikia mtu anasema jamani, mjumbe wangu ameibiwa. Hapa kwa sababu mambo yanachekesha kweli kweli haya. Iko hivi, tukitaka tukomeshe rushwa katika chama hiki, tukitaka tukomeshe rushwa katika chama hiki, sio kutokuipokea, ni kuipokea na kutokuwapa kura. Wakileta sabuni beba, wakileta kanga chukua. Swala la msingi ni hili, hawa wanataka nifanye nini? Lakini msingi wa kwanza, usipokee rushwa, wakimbie kabisa wanaotoa rushwa. Lakini msingi wa pili, ukikuta wanakula wakuambia karibu nyama, pita nayo kwenye sanduku la kura. Arusha tulikuwa tunasema unachinjia boya nyuma, naenda pale unaweka kura kwa Lissu, kwa Heche na wajumbe wa kamati kuu tutakaowaelekezeni ili tuweze kupata ushindi wa kishindo. Kwa msingi wa kwanza wenu nyie na walioko chini yenu ni kuendelea na ile utaratibu kwamba rushwa ni adui wa nini? Wa haki. Na ndugu zangu, msijidanganye. Mkiwa na chama ambacho wajumbe wake wanachagua viongozi kwa pesa, Maana yake mkishika serikali mtakuwa wabaya kuliko Chama cha Mapinduzi. Tabia, uimara wetu hautokani na wingi wa matawi tulionayo. Uimara wetu unatokana na tabia na values tulizo nazo. Kama hatuna tofauti ya tabia zetu na Chama cha Mapinduzi, tofauti yetu na Chama cha Mapinduzi inakuwa kama nini? Inakuwa ni rangi za nguo. Hebu jiulize mapokezi mnaopata. Mtu anakuchukulia, anakubeba. Na hiyo nilikuwa natoa mfano hapa, inaleta pressure mpaka hata upande wa watu wema inabidi na wenyewe watumie mbinu nyingine tofauti ili kuweza kupokea nini? Wajumbe. Vinginevyo wanafanya nini? Wanashinda uchaguzi. Na neno la Mungu linasema mtu mwema akikaa kimya uovu unafanya nini? Sasa na wewe ukiingia kwenye mapambano unajikuta na wewe unajifunza tabia mbaya. Hatari yake ni nini? Tunajenga culture ya kuona ubaya ni jambo la kawaida. Ndio juzi nimesema, ilifika mahali nimesikia mtu anasema tatizo la Lissu na Heche, tatizo lao kubwa hawana shida nyingine, ila tatizo lao kubwa ni wakweli sana. Kuwa mkweli siku hizi ni tatizo. Yaani mtu anasema hivi, hawa hawana shida, ila tatizo lao kubwa ni wakweli sana. Sasa ukishaharibu culture ya watu wanaona dhambi ni kitu cha kawaida, uovu ni kitu cha kawaida, hata nyie mkishika madaraka mtabadilisha nchi hii. Na ujiulize, kama leo huyu mjumbe ambaye leo anapewa thamani hiyo, mbona wakati wa uchaguzi wa serikali ya mtaa kupewa hiyo thamani? Uliletewa hela wewe? Nyie mmeletewa hela za ofisi? Ruzuku inafika chini? Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kanda, inafika chini jamani? Sasa hivi mnapokelewa, si ndio? Mnapigiwa simu zenu zote tunazo nyie. Yaani nyie, yaani mimi mpaka sasa hivi na simu ya Malampaka na simu ya Songwe. Lema na wewe vipi umezipata wapi? Mjumbe huyu, mjumbe. Sasa hivi unaweza kumsalimia mjumbe hapa barabarani. Na mjumbe shikamo, hata kama umemzidi nini? Kwa nini tunawekeza sana pesa kwenye sisi kuchaguliwa na hatuwekezi sana pesa wakati mlipokuwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa? Kwa nini? Kwa nini? Kumbe huwa pesa zinaweza zikapatikana. Yaani sasa hivi mnapokewa kama wafalme. Gari imefika wapi? Kibaha. Haya basi ukikaribia Mbezi uniambie mmefika wapi? Utafikiri mfalme. Ni kura inafanya nini? Sasa sisemi ni upande mmoja tu unafanya, lakini kuna wanaofanya ambao sura yake ni rushwa. Rushwa kabisa. Sasa hiyo ni hatari kubwa sana. Sasa waheshimiwa wajumbe mtakaonisikiliza ambao mtapata hii clip, ni rai yangu kwamba tukabadilishe uongozi ulioko madarakani. Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Hatumchukii Mbowe. Tunampenda, ndio maana tunataka apumzike. Kabisa. Tunampenda. Mtu akichoka ukaona amechoka, unamsaidia kumshauri apumzike. Hatumchukii. Hatumchukii. Mimi ni mtu wa nyumbani kabisa, ni kakaangu kabisa. Simchukii. Ila ukiniambia kwamba anaweza akaendelea tena na chama hiki kwa miaka 5, tukapata reforms, tukapiga nginja nginja, mambo yakawa sawa sawa, nitakwambia mtamuonea ndugu yangu. Kwa hiyo nisaidieni nyie wajumbe kumfanya ndugu yangu awe na amani kwa kutokumpa kura. Saidieni nyie wajumbe. Saidieni nyie wajumbe. Nisikia mahali anasema mimi sasa hivi mamlaka yangu ya nidhamu ni nini? No, mamlaka yangu ya nidhamu inaweza ikawa mimi mwenyewe. Mimi naweza nikaliachia ile utawi hata leo sasa hivi. Mimi siishi kuwa kiongozi, mimi naishi kutafuta mabadiliko ya dunia. Siishi kuwa kiongozi. Leadership is not a title. Leadership is not a title. Mimi nimesafiri kurudi kuja kusaidia watu wema. Na sifanyi hii kazi hapa kutafuta nafasi yoyote kwenye chama hiki. Na ndio maana nimesema sigombanii ubunge 2000. Nilipeleka message kwamba sikilize ninyi, hata ubunge basi sigombanii, lakini sitaacha kufanya hii kazi ninayoifanya. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa viongozi wa mkoa, mkitoka hapa pandeni toyo, pandeni nini. Nafahamu mna hali ngumu kwamba wanajua kabisa hao wajumbe watakuja. Swala msingi ni kwa nini hujatumiwa pesa? Yaani kwa nini usipewe nauli yako kuanzia unako Toka na posho yako kuanzia unakotoka, ukifika Dar es Salaam ndio uanze usaili, ufanye kitu gani, ufanye kitu gani. Maanake usaili wenu ungeweza kufanyika kwenye kanda. Maanake nyie hapa msingefanya nini? Katibu wa kanda alitakiwa tu anapeleka orodha ya sio usaili, ile usajili wenu ulitakiwa ufanyike kwenye nini? Kwenye kanda, isipokuwa wale wanaokuja kwenye usaili tu. Maanake katibu wa kanda na mwenyekiti wa kanda wangeleta majina na watu ambao wamesailiwa pamoja na beji. Maanake nyie mngeweza kuja, wale wanaopiga kura kesho, wale wanaopiga kura kesho kutwa mngeweza kuja hata kesho. Kwa sababu gani? Usaili wenu, usajili wenu mmefanya kwenye ngazi za kanda. Kanda itakapokuja siku zile pale mlangoni, katibu wa kanda wa kila kanda anakuwa pale pamoja na viongozi wa sekretarieti ya makao makuu, wanafanya uhakiki. Zoezi hilo lingechukua dakika 11. Sasa haya mambo yatarekebishwa na utawala mpya ambao utaanza Jumatano. Utawala mpya wa chama hiki unaanza Jumatano. Utaanza Jumatano. Utaanza Jumatano. TLS ilikuwa na wajumbe wangapi? Zaidi ya 10,000. 10,000. TLS ikafanya uchaguzi wake ndani ya siku moja kwa masaa. Uchaguzi wa Bawacha hapo umekesha. Uchaguzi wa Bavicha umekesha. Why? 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 Kwa nini unakesha uchaguzi? Asante sana. Kuna watu wamekutwa chooni wanatoa pesa. Alafu mtu anatetea anasema yule alikuwa anagawa hela za nini? Sasa wewe uko kwenye chumba cha kiume, mtoto wa kike naye anampiga kura anafuata posho choo cha kiume. Kuna vitu vingine havina utetezi. Yaani mwanaume unasema nilikuwa nagawa posho chooni, choo kimeandikwa K. Sasa mtoto wa kike kama Roda naye anataka posho yake, atakuja kwenye chumba cha watoto wa kiume. Unaona kabisa uongo kutungwa nini au kutungwa vizuri. Lindeni chama hiki. Lindeni chama hiki. Nyinyi ni viongozi, mimi sio kiongozi. Mimi ni mwanachama wa kawaida. Na kama tabia hii ndani ya chama isipoisha, hata wanachama wa chama hiki sitauhitaji kabisa, kwa sababu lazima chama chetu kijiidentify na wema. Mkipita watu waseme hivi, yule unamwona mwenendo wake, yule mwenendo wake yule atakuwa ni Chadema. Kwa sababu gani? Alikuta mtu anapigwa akaenda kumsaidia. Aliona polisi anapokea rushwa akatoa taarifa. Chama cha siasa uimara wake sio wingi wa matawi, uimara wake ni tabia na thamani ya watu wanavyoamini katika wema, upendo na haki. Ndio chama cha siasa. Sasa leo kama wajumbe wakiwa wanachagua kwa pesa, siku ukiwaambia waandamane kudai katiba mpya wakadai posho, unayo? Na msione, ngoja nikueleze, ina influence. Tabia inatoka juu inakuja chini, inatoka juu. Wasemaga roho huwa inashushiwa kutoka juu kuja wapi? Hizi tabia mnazoziona mnaona kama za kawaida. Nawaambia nyie hamjajua, mmeharibika, tumeharibika kwa sababu tumeona fedha ni kila kitu. Mimi ni kama nawahutubia nyie waheshimiwa viongozi, mimi kama mwenye kiongozi wa wakunja ngumi nchini, na naomba sana mnielewe, nyie ni mabosi zangu hapa kabisa, lakini nawaambia tukiruhusu hili jambo likawa imara, tukiruhusu hili jambo likawa imara, tunakula maiti. Kwa nini Mawazo alikufa? Alikufa kupigania misingi hii unayoiona leo. Kwa nini Ben Saanane alikufa? Alikufa kupigania misingi. Soka hayupo. Kuna vijana watatu huko kusini, kuna nani? Dionisi. Haonekani yule kijana. Na ndo nasema ukiniuliza mimi, waliotoa sadaka kwenye chama hichi kuliko mtu yoyote, sio mimi, sio Mbowe, sio Heche, sio Lissu, ni wale ambao watoto wao wameuawa. Wamelipa sadaka kubwa sana. Ukisema chama hiki kimenipotezea mali zangu nyingi, kuna mtu chama hiki kimempotezea mtu baba yake, mama yake, dada yake. Tukianza kufanya comparison ya riski na hasara, aliyefiwa na mke amepata hasara kubwa kuliko aliyepoteza bilioni 100. Pesa unaweza ukaitafuta, roho ya mtu unaitafutaje? Walivunja nyumba zangu, sawa, Mawazo wameua mtu. Ben Saanane wamechukua mtu.
Tukikumbuka mali zetu kama sehemu ya gharama za mateso tuliyopitia kwenye chama hiki kwamba zilipotea, tukaacha kusema waliokufa na waliovunjwa miguu wamelipa gharama zaidi kuliko sisi, sisi tutakuwa tumtambui Mungu. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Miaka 10. Na mtu asikudanganye eti ubunge sio kazi nzuri, ni kazi nzuri. Mwenyekiti amekuwa mbunge miaka 15. Lissu amekuwa mbunge miaka 10. Heche amekuwa mbunge miaka 5. Mwakajoka amekuwa mbunge miaka 5. Rodo amekuwa mbunge miaka 5. Kuna mtu hajawahi kuwa diwani kwenye chama hiki, wala hataki kuwa diwani. Hao naongea. Unajua kuna watu huko barabarani wanavunjwa miguu kwa ajili ya chama hiki, hataki hata kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Hao wanalipa gharama kubwa kuliko sisi ambao tumeshakuwa angalau viongozi tukalipwa na pesa ya nchi. Hao wanaoangalia nyinyi mnakwenda kufanya nini katika uchaguzi. Mkifanya maamuzi mabaya tunakula maiti za ndugu zetu. Mimi nimefanya toba, naomba Mungu kama li trade blood nisamee. Nimefanya toba kabisa, nilimwamsha mke wangu usiku nikamwambia mke wangu tusali, na hisi hata mimi nimeuza damu za watu. Mimi nimepeleka watu mbele, twende kamanda, zungusha ngumi, twende. Wakipiga risasi mmoja kanyaga maiti. Hayo maneno tukiyasema lazima tuyaishi kwa vitendo. Na ukiyaishi hayo maneno utaheshimu wajumbe, sio kwa kuwabeba, kwa kuwafundisha maadili, sio kwa kuwapa pesa, kwa kuwafundisha utaratibu. Sasa waheshimiwa viongozi, nyie mko wachache hapa. Mimi hapa nikimaliza kuongea nitaondoka. Sasa mheshimiwa utatuachaje? Mimi nawaacha kama nilivyowakuta hapa. Nawaacha kama nilivyowakuta hapa. Hatuna pesa, Lissu hana pesa ya kuwapa nyie. Nawaambia Lissu hana pesa. Hii kazi tunamsaidia. Kabisa tunamsaidia. Hawa ni mashahidi. Unaingia kwenye group kitu kunakwama, unasukuma kidogo, unasukuma kidogo, unasukuma kidogo, unasukuma kidogo. Tuna toili. Mimi sitaki kuwa mbunge, sitaki, sina cheo chochote kwenye chama hiki. Hata wanachama naweza nikauachia leo wa chama hiki ikiwa ni lazima. Lakini nataka nione kwamba wale walioumia kwa niaba ya chama hiki wanaona ile kazi tuliyokufa kwa ajili yake ina maana kubwa. Lakini tabia hizi zikikolea, nyie mtaanza kuchukua minimum risk ya kuhitaji mabadiliko. Mkianza kuchukua minimum risk ya kuhitaji mabadiliko, nchi inapoa. Ndio hapo sehemu wanatuambia Lissu ana hekima, ni mropokaji. Bro, ni mropokaji. Hawa jamaa wote waliojiita waropokaji wanatakiwa kuwa jela kwa sababu wameumiza nchi. Hii nchi inahitaji mropokaji. Wanatufundisha kwamba eti hekima ni watu wakinyongwa alafu uongee polepole, kwamba tunauawa sisi alafu tukishauawa sisi tunaomba sisi kuongea, tukawauliza kwa nini mmetuua, alafu wao wanatupangia masharti ya kutuuliza maswali, tuulize polepole kwa nini wametuua. Sijui kama mnaelewa. Ni hivi, mtu anamuua mtoto wako alafu ukianza kulia anakuchapa, kwa nini unapiga kelele? Ndicho kinachotokea nchi hii. Ndio maana sehemu wanasema maridhiano amesaidia, wakina Lema waliweza kurudi Tanzania. Ilitakiwa waone aibu sisi kukimbia nchi, sio sisi kurudi nchini. Huyu Lema anaongea tu familia yake iko Canada. Ngoja niwaambie ukweli, ningekuwa naweza mimi na uwezo huo nao, hata nyie familia zenu ningeziambia zipelekeni Canada, Marekani, Urusi. Yeye anatuambia tu nchi haiko salama. Kwa nini asirudishe? Jamani, nchi kama wenyewe haiko salama. Kama nchi haiko salama, ningewaambia hata hapa tubaki wanaume, tupambane na hao watu mpaka nchi nyoke. Hawa watu wameumiza nchi. Tunahitaji kiongozi atakayekwenda kubadilisha ladha ya kuongea katika nchi hii. Mwenyekiti ambaye akisema nitafanya maandamano Songwe, wananchi wanaamini nikija barabarani nikafa nimefia cause na sio biashara.
Vinginevyo kama nyie hammaanishi kazi, acheni. Kama hammaanishi kazi, acheni, kwa sababu kuna watu wanamwamini Isakwisa. Isakwisa atasema njooni twendeni barabarani, yule kijana atapigwa risasi atakufa. Isakwisa kumbe hana imani ya hiyo kazi. Hii kazi ni kazi takatifu, lazima ifanye kwa uadilifu. Tusaidieni jambo moja, wenye vitu wa mikoa. Mnapokwenda, mtakapotoka hapa baada ya tamko lenu, kafanyeni kazi ya kuhakikisha ushindi unapatikana. Tembeeni usiku na mchana, shawishini kwa kina wenzenu, waambieni usio ushabiki wa Yanga na Simba. Mimi ningekuwa nafanya ushabiki, ningemwangalia ndugu yangu, ningekaa zangu, ningejifanya niko neutral. Mngenifanya nini? Najifanya niko neutral. Lema sema kitu, niko neutral. Lakini no, nikasema siwezi kuchagua upande, siwezi kukaa katikati. Mimi nitatafuta upande. Lissu sio malaika. Lissu sio malaika. Lakini kabisa Lissu sio malaika kuliko Mbowe, na Mbowe sio malaika kuliko nani? Kuliko Lissu. Lakini kwa wakati huu robo ya malaika ya Lissu itafanya kazi nzuri kwenye nchi hii. Nachojua kuhusu Lissu, dili umpi. Dili umpi. Dili, mimi juzi tu nimemtest. Nikamwambia mheshimiwa, piga hii namba na hii na hii na hii utapata msaada. Kaka. Huyo atatununua. Nikamwambia okay bro, bas bas bas. Bas. Nikamwambia acha huyu jamaa vipi? Hebu tupandeni hapo tuongee kiume bwana. Nikamwambia na hao rafiki zangu wapiga namba hii na hii na hii na hii. Ah, kaka. Nikamwambia basi nipe mimi mamlaka niwapigie. Hapana kaka. Tafuteni wadau wa huko mikoani hata wa laki laki, tutafika tu. Integrity. Integrity. Mkiona kama hapa tumewapokea, mjue kwamba tumewapokea sio kwa sababu yoyote ile nyingine. Ndio maana tukasema, wakina Chacha wakasema tunaita press conference, ni kwamba naomba nihudhurie. Mheshimiwa Chacha na wenye vitu wa mkoa wote kabisa, nawashukuru kwa kunipa heshima hii ya kuwa ongea na nyinyi, kuwahutubia. Mimi mwenyekiti wa Kunja Ngumi Tanzania, na Lissu akishinda niwakishie. Lissu akishinda mtaona chaji ya mkunja ngumi. Mtaona. Hebu niambie, winga kushoto Heche, winga ya huku kulia Lissu, alafu mimi nakoma katikati. People. Alafu anasema mimi nilisema tutamrudisha Dr. Slaa. Ona Lema amesema watamrudisha Dr. Slaa. Brother, tulimpa Lowassa urais mtu wa CCM, itakuwa kumrudisha Slaa? Yeyote atakayetaka kurudi kwenye chama hiki kwa masharti ya kuwa mpiganaji, ya kutubu dhambi, tusonge mbele, tusumbue CCM, karibu. Hiki chama Jumatano mkimchagua Lissu, Alhamisi kinachangamka. Mtaniambia nyie, Alhamisi kinachangamka hiki chama hiki. Hiki chama kina Lissu aliwaambia hivi, tamuogopa nani kama mwilini na risasi? Sasa mheshimiwa, mbona Lissu anatoa siri ya vikao? Hivi kusema Wenje alikuja na Abduli kwangu ni siri ya vikao vya kamati kuu? Acheni mambo yake. Hivyo ni siri ya vikao vya kamati kuu? Eh? Mimi sio. Na juzi mimi nilimshauri yule bwana mdogo, nikamwambia bwana, kama kina nani? Yule mimi nakwambia makamu mwenyekiti akiwa Heche, kamati kuu tutatoa mwongozo jamani, tutasema wasaidieni hawa. Na tukiona watu wetu wengi wataenda kugawana gawana, tutawaita wengine. Tumeshachelewa nafikiri. Tumeshachelewa kufanya maamuzi. Na kama ambavyo tulichelewa kufanya maamuzi kwenye nini? Mabaraza. Tulichelewa sana kufanya maamuzi kwenye mabaraza. Yule Celestini amekuja kumwendozi Lissu, tukasema vipi? Akasema ana uwezo lakini tayari hakuwa ametengeneza mkakati huko chini. Lakini ingekuwa ni chama kimetengeneza utaratibu mzuri wa kiuchaguzi, Celestini angeshinda ule uchaguzi pale Ubungo. Sasa mimi niwaombe sana, niwashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, utakuja uwakaribishe wenyewe kama mwenyeji, na mkoa wa Ubungo. Ubungo karibu kwa dakika chache sana utakuwa umeshaelekezwa itifaki, uwakaribishe wenzako na wewe ni mwenyeji wao. Alafu baada ya hapo Chacha, mtakuja sasa wenye viti wa mkoa, sio? Wenye viti wa mkoa pamoja na wenye viti wa makamu wenye viti wa kanda walioko hapa watasimama hapa, watatoa tamko lao na kutakuwa na maswali, na hayo maswali watajibu wenye viti wa mikoa walioko hapa. Jumla nimewaambia tuko 25, lakini walioko hapa ni 21 kati ya mikoa 33. Nilisikia wanasema kwamba atuungwe mikono na mikoa. Sasa hii nafikiri ni kata. Basi tuna kata ziko ni kata. Mikoa 21 iko hapa. Mikoa 21 iko hapa, eh? Na wale wenye viti wa kanda, mwenyeviti wa kanda kwa mfano Nyasa, ukiniambia mimi mwenyekiti wa kanda nanda kwambia ni Gwamaka labda, ama ni Mwakajoka hapa kwa sababu ana commanding. Hapa kuna mwenyekiti wa Songwe, kuna rafiki yangu hapo Mwakajoka tumekuwa naye bungeni, wanafanya kazi nzuri na ni mtu anajali sana mambo. Kwa hiyo mheshimiwa, karibu na.